Katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii, si kila kinachoonekana ni halisi. Kwa muda mrefu, kijana mmoja kutoka Afrika alijijengea jina kubwa mtandaoni kupitia maisha ya kifahari aliyoonyesha kila siku: magari ya kifahari, mavazi ya gharama kubwa, safari za daraja la kwanza na hoteli za nyota tano. Alijulikana kwa jina la HUSHPUPPI na aliwavutia mamilioni ya watu duniani. Walimuona kama ishara ya mafanikio ya kisasa. Lakini nyuma ya pazia la picha la kupendeza na video zenye mvuto kulikuwepo na ukweli mchungu. Maisha haya ya kifahari yalitokana na mtandao mkubwa wa uhalifu wa kimtandao kupitia ulaghai wa barua pepe, akaunti za bandia na utapeli wa makampuni. Aliweza kuiba mamilioni ya dola kutoka kwa waathirika wasio na hatia.
Ungana nami Witness Lema kwenye makala hii ya HUSHPUPPI, mfalme wa Instagram aliyeishia gerezani. Je, unahitaji kumfahamu jina lake kamili? Jina lake kamili ni Ramon Olorunwa Abbas. Alizaliwa tarehe 11 Oktoba mwaka 1982 katika eneo la Ikorodu, Lagos nchini Nigeria. Alilelewa katika familia ya kawaida ambapo baba yake alikuwa ni dereva taksi na mama yake alikuwa ni muuza mikate. HUSHPUPPI alisomea katika shule ya msingi na sekondari katika eneo la Ikorodu, Lagos. Hakuendelea na elimu ya juu. Akiwa kijana mdogo alihusishwa na biashara ndogo ndogo kama vile kuuza nguo za mitumba mitaani. Marafiki zake na watu waliomfahamu kabla ya umaarufu wake walimwelezea kama kijana aliyeonyesha tamaa kubwa za umaarufu na mafanikio ya haraka. HUSHPUPPI alianza maisha yake ya uhalifu akiwa kijana mdogo katika Nigeria, ambapo aliingia katika mtandao wa uhalifu wa mtandaoni unaojulikana kama Yahoo Yahoo. Katika hatua hizi za mwanzo, alitumia barua pepe bandia na njia za udanganyifu kuwapata watu na kuwatapeli pesa au taarifa zao binafsi. Kwa kutumia mbinu za kashfa, alianza kujipatia mapato kwa njia haramu huku akijificha nyuma ya taswira ya mtu wa kawaida, ambapo alijenga mtandao mkubwa zaidi wa utapeli wa kimataifa katika maeneo haya. Aliendelea na utapeli wake wa kutumia njia za kisasa kama vile Business Email Compromise BEC, ambapo alitapeli mamilioni ya dola kutoka kwa taasisi, kampuni na watu binafsi kwa kuiba taarifa zao na kuhamisha fedha kutumia akaunti za bandia. HUSHPUPPI pia alitengenezea maisha ya kifahari mtandaoni huku akionyesha magari yake ya kifahari, mavazi ya bei kubwa na maisha ya anasa ili kuhalalisha sura yake ya ujasiriamali aliyefanikiwa, jambo lilomsaidia kuwavutia waathirika wapya wa utapeli wake. Ingawa shughuli zake za uhalifu wa mtandaoni zilianzia huko Nigeria, alihama kwenda Malaysia kutokana na wakati huo Nigeria alikumbwa na tatizo la ukosefu wa intaneti ya uhakika. Pia ilipata umaarufu duniani kama nchi ambayo inaongozwa kuwa na matapeli, hali iliyosababisha shughuli za uhalifu za HUSHPUPPI na genge lake kukwama. Mwaka 2014 alihamia rasmi nchini Malaysia, sehemu ambayo ilimsaidia kuvuna mamilioni ya dola kutokana na uwepo wa intaneti ya uhakika na VPN ambazo zilimsaidia kuficha mahali alipo pamoja na utambulisho wake. Lakini 2016 rasmi alihamia Dubai kutokana na ushawishi kutoka kwa rafiki yake aliyejulikana kama Ismail Mustafa aka Mompha. Mompha alimweleza kwamba akihamia Dubai ataweza kuonyesha utajiri wake na kutumia pesa zake vizuri kutokana na maeneo mazuri yanayopatikana Dubai.
Ramon Abbas alitumia mtandao wa Instagram kujenga taswira ya mtu aliyefanikiwa sana kifedha. Akiwa na jina la Billionaire Gucci Master, alijitangaza kama mwekezaji wa mali isiyohamishika, yani real estate, na mfanyabiashara wa mitindo kulingana na tovuti ya Business Insider mwaka 2022. Aliweka picha za magari ya kifahari kama Bentley na Ferrari pamoja na mavazi na saa za kifahari kutoka chapa maarufu na za gharama kubwa kama Gucci, Louis Vuitton na Fendi.
HUSHPUPPI aliweka picha akiwa kwenye ndege yake binafsi, hoteli za kifahari kama Palazzo Versace ya Dubai na maduka makubwa ya bidhaa ya kifahari. Alitumia maandishi ya motisha yanayodokeza mafanikio halali kama vile "started from the bottom" au "if you don't build your dream, someone will hire you to build theirs." FBI na idara ya haki ya Marekani zilitumia picha na video hizo kama ushahidi wa muhimu wa maisha yaliyokuwa hayalingani na mapato yake halali. Kila kipande cha picha kilitumika kuonyesha kiwango cha utapeli na matumizi ya fedha zilizopatikana kwa njia ya uhalifu.
Mnamo Juni 2020, kabla ya kukamatwa kwake, aliweka picha akiwa na Rolls Royce Cullinan na kuandika, "May success and prosperity not be a once upon a time a story in your life." Saa chache baadaye alikamatwa na polisi wa Dubai. Kesi ya Hushpuppi ilionyesha nguvu ya mitandao ya kijamii katika kusaidia uhalifu au kudanganya jamii. Wengi waliamini maisha yaliyokuwa anaonyesha, wakamwamini kama mtu halali wa mafanikio na hata kumtumia fedha kwa matumaini ya uwekezaji mkubwa. Kesi ya Hushpuppi ilionyesha nguvu kubwa ya mitandao ya kijamii katika kusaidia uhalifu au kudanganya jamii. Wengi waliamini maisha yaliyokuwa anaonyesha, wakamwamini kama mtu halali wa mafanikio na hata kumtumia fedha kwa matumaini ya uwekezaji, kumbe walikuwa wanatapeliwa. Tuhuma zilizomkabili Hushpuppi zilihusisha utapeli mkubwa wa mtandao kwa kutumia mbinu ya Business Email Compromise BEC, ambapo ilihusishwa na uporaji wa mamilioni ya dola kutoka kwenye kampuni na watu binafsi. Mojawapo ya kesi ilikuwa ni kumtapeli raia tajiri wa Qatar zaidi ya dola milioni 1.1 kwa kutumia nyaraka na mawasiliano bandia. Aidha, alishtakiwa kwa kushiriki njama kwenye kutapeli klabu moja ya soka ya ligi kuu ya England EPL, ambapo alijaribu kuiba dola milioni 100 kwa kutumia njia ya barua pepe feki. Tuhuma zingine ni pamoja na usafirishaji wa fedha haramu na udanganyifu wa mtandao. Ushahidi dhidi yake ulijumuisha mawasiliano ya WhatsApp, barua pepe na miamala ya kifedha pamoja ushirikiano na washirika walioko nchi mbalimbali. Hushpuppi alikamatwa tarehe 25 Juni 2020 jijini Dubai kupitia operesheni maalum ya usiku iliyopewa kwa jina la Fox Hunter 2 iliyoendeshwa na kushirikiana kati ya polisi wa Dubai, FBI na Interpol. Uchunguzi wa kimataifa dhidi yake ulianza baada ya vyombo vya usalama kubaini kuwa maisha ya kifahari yaliyokuwa akiyaonyesha mitandaoni hayakuwa na chanzo cha wazi. Uchunguzi wa kimataifa dhidi yake ulianza baada ya vyombo vya usalama kubaini maisha ya kifahari aliyokuwa akionyesha mtandaoni hayakuwa na chanzo cha wazi cha kipato halali. Kupitia uchunguzi wa kidigitali uliotumia teknolojia ya hali ya juu, mawasiliano ya barua pepe, rekodi za WhatsApp, geolocation ya picha alizopakia Instagram na taarifa za kibenki zilizotumika kuunda ushahidi mzito uliomweka katikati ya mtandao wa uhalifu wa kimataifa. Wakati wa operesheni hiyo, Hushpuppi alikamatwa akiwa kwenye jumba lake la kifahari la Palazzo Versace mjini Dubai. Polisi walimkamata na vitu vingi vilivyotumika katika kutekeleza na kuficha uhalifu wake ikiwemo fedha taslim dola milioni 40, magari ya kifahari 13 ya aina kama vile Rolls Royce, Bentley na Ferrari yenye thamani zaidi ya dola milioni 6.8, simu janja 46, kompyuta 21, flash 15, hadi diski 5 na mafaili 119,580 na rekodi za utapeli zinazohusisha zaidi ya watu milioni 1,926,400. Mifumo ya kutengeneza na kutuma barua pepe feki pamoja na saa na mavazi ya kifahari kutoka kwenye chapa maarufu kama vile Gucci, Louis Vuitton na Fendi. Vyombo vya usalama vilimtambua Hushpuppi kama mtuhumiwa kupitia mfululizo wa uchunguzi wa kidigitali uliodumu kwa miezi kadhaa, ukiongozwa na FBI kwa kushirikiana na Interpol na polisi wa Dubai. Moja ya nyenzo muhimu zilizotumika ilikuwa ni uchambuzi wa maudhui aliyokuwa akiweka kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo Hushpuppi alionyesha maisha ya anasa yaliyokuwa hayaendani na taarifa zozote za shughuli halali za kiuchumi. Picha na video zake zilionyesha magari ya kifahari, mavazi ya bei kubwa, saa za thamani na hoteli za kifahari, huku picha nyingi zikiwa na taarifa za kijiografia zilizosaidia maafisa kufuatilia mahali alikokuwa wakati tofauti tofauti. Aidha, uchunguzi wa kina uliofanywa kwenye vifaa vyake vya kielektroniki vilivyokamatwa wakati wa operesheni maalum huko Dubai. Kutoka kwenye simu na kompyuta, wachunguzi walipata barua pepe na ujumbe wa WhatsApp ukimwonyesha akipanga njama za utapeli na washirika wake, kujadili mgao wa fedha na kutoa maelekezo ya kusafirisha fedha haramu. Takwimu za miamala ya kibenki, taarifa za akaunti za bandia na matumizi ya fedha pia zilithibitisha kwamba alikuwa kiungo muhimu katika mtandao huo wa uhalifu. Zaidi ya hapo, baadhi ya washirika waliokamatwa katika nchi mbalimbali walikiri kumshirikisha moja kwa moja katika mipango ya uhalifu na kutoa ushahidi wa mawasiliano naye. Kwa pamoja, vyanzo hivi vyote vilimweka Hushpuppi katikati ya mtandao wa utapeli wa kimataifa. Katika mtandao wa uhalifu aliouendesha Hushpuppi, hakufanya kazi peke yake. Alikuwa na washirika kadhaa waliomsaidia kufanikisha shughuli za utapeli.
na usafirishaji wa fedha haramu kwa njia ya kidigitali. Miongoni mwa washirika wake wakuu alikuwa ni Olalakeni Jacob Ponle, maarufu kama Woodberry, raia wa Nigeria aliyekamatwa naye wakati wa operesheni ya Fox Hunter 2 jijini Dubai. Woodberry alihusishwa moja kwa moja na utapeli wa zaidi ya dola milioni 15 kwa kutumia mbinu za business email compromise. Mshirika mwingine muhimu alikuwa ni Ghalib Alomar, raia wa Canada, ambaye alikiri kwamba alihusika na kusafisha mamilioni ya dola zilizotokana na utapeli wa HUSHPUPPI. Alomar alikuwa na jukumu la kuratibu uhamishaji wa fedha kutoka waathirika kwenda kwenye akaunti bandia kupitia watu waliotumika kama wapitishaji wa fedha. Mbali na hao, wachunguzi wa FBI waligundua kwamba mtandao wa HUSHPUPPI ulijumuisha watu wengi kutoka Nigeria, Uingereza, Ujerumani, Romania, Afrika Kusini na Marekani. Baada ya kukamatwa mwezi Juni 2020 huko Dubai, HUSHPUPPI alikabidhiwa kwa mamlaka za Marekani na kuhamishiwa huko mwezi Julai mwaka 2020. Kesi yake iliwasilishwa rasmi kwa mara ya kwanza tarehe 3 Julai 2020 katika mahakama ya wilaya ya Marekani jijini Los Angeles. Alishtakiwa kwa makosa ya utapeli wa kimtandao, usafirishaji wa fedha haramu, kula njama ya kutenda uhalifu wa kifedha. Kesi hiyo ilichukua muda wa takriban miaka 2 na miezi 4 ambapo ilihusisha uchunguzi wa kina wa vifaa vyake vya kielektroniki, ushahidi wa mitandao ya kijamii, taarifa za benki na ushirikiano kutoka kwa washirika wake waliokamatwa katika nchi mbalimbali. Mnamo Novemba 7 mwaka 2022, HUSHPUPPI alihukumiwa kifungo cha miaka 11 na miezi 3 jela, sawa na miezi 135, baada ya kukiri kosa lake na kushirikiana na vyombo vya upelelezi. Baada ya hukumu, alihamishiwa kwenye gereza la Federal Correction Institution FCI lililopo Fort Dix, New Jersey, mojawapo ya magereza ya kiwango cha usalama wa kati nchini Marekani. HUSHPUPPI alikiri makosa yake Aprili 2021 katika mahakama ya California. Mnamo Novemba 7, 2022 alihukumiwa kifungo cha miaka 11 na miezi 3 gerezani pamoja na agizo la kulipa fidia zaidi ya dola milioni 1.7 kwa waathirika pamoja na kutumikia kifungo chake katika gereza la Fort Dix, New Jersey hadi tarehe 23 Aprili 2029. Ingawa HUSHPUPPI alikamatwa Dubai, alisafirishwa hadi Marekani kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka kwa sababu waathirika wengi wa uhalifu wake walikuwa ni raia na taasisi za Marekani. Uhalifu mkubwa aliofanya kama utapeli wa kampuni ya sheria na jaribio la kutapeli klabu ya soka ya Uingereza kwa kutumia barua pepe feki ulitekelezwa kutumia miundombinu ya kidigitali inayopitia Marekani, kama vile barua pepe zilizosajiliwa na Marekani na benki zilizomo humo. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, nchi ambayo imeathiriwa moja kwa moja na uhalifu ina mamlaka ya kumshtaki mhusika. Aidha, Marekani ina uwezo mkubwa wa kisheria kushughulikia uhalifu wa mtandao wa kimataifa kupitia taasisi kama vile FBI na US Department of Justice, ambapo waliongoza na kuwasilisha ushahidi. Licha ya kujua utajiri aliomiliki ulitokana na njia za kiuhalifu, HUSHPUPPI alichagua kujitangaza waziwazi mtandaoni kwa sababu kadhaa. Kwanza, alitumia maisha ya kifahari kama mbinu ya kuhalalisha utapeli wake. Alitaka aonekane kama mjasiriamali wa kweli ili waathirika waamini kuwa wanafanya biashara ya halali naye. Pili, alijenga taswira ya mafanikio ili kuwavutia washirika wapya wa uhalifu, kujiweka katika nafasi ya kuongoza mtandao mkubwa wa utapeli. Tatu, kwa mtazamo wa kisaikolojia, HUSHPUPPI alisukumwa na kiu ya umaarufu, heshima ya kijamii kutoka kwenye maisha ya umaskini alikokulia. Alitaka dunia itambue kuwa amefanikiwa.
Safari ya HUSHPUPPI kutoka mitaa ya kawaida ya Lagos hadi jela ya Marekani ni mfano halisi wa maisha yaliyojengwa juu ya udanganyifu. Mitandao ya kijamii ilimpa jukwaa la kujionyesha, lakini mwisho wa siku haikuweza kumficha ukweli wa matendo yake. Alitumia picha na maneno yenye mvuto kushawishi watu, lakini vyombo vya sheria vilitumia picha hizo hizo kama ushahidi wa uhalifu wake. Katika dunia ya sasa ambapo kila mtu anaweza kuwa na maisha ya mtandaoni, ni rahisi kuvutiwa na yale yanayoonekana, lakini makala hii inatufundisha kwamba si kila maisha ya mtandaoni ni halisi. Kuna hatari kubwa ya kuamini kila kinachopostiwa bila kuuliza, kuchunguza au kujua ukweli nyuma ya pazia.